Familia tatu huko Kongowea, kaunti ya Mombasa zimeachwa bila makao baada ya moto kuteketeza makazi yao. Kulingana na wakazi, huenda chanzo cha moto huo ni hitilafu ya nguvu za umeme. Wafanyabiashara pia wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya mali yao kuteketea. Aidha, wakazi wamepongeza juhudi za zima moto kufika kwa haraka na kudhibiti moto huo. Kamishna wa kaunti ya Mombasa, Mohamed Nur, amelaumu ujenzi duni kwa kuchangia mikasa ya moto katika kaunti hiyo.
Okay, moto ilianzia kwa nyumba ya jirani ikashika madrasa na kuna matairi kidogo zilikuwa pia hapo kando, zikashika matairi ikaingia kwa nyumba yetu ya mkono kushoto wangu. Lakini magari safari zimekuja, moja ya kwanza ilikuwa na maji kidogo na ya pili ikaja pia na maji na kidogo imesave, lakini nyumba ya kwanza imeungua kabisa.
Sisi tuko ndani ya nyumba tukashtukia tu tairi za waka. Badala tairi za waka, madrasa yetu watoto wetu wenye wanasoma pia nayo imewaka. Mimi saa hii nimewachwa kwa jua, sina chochote na sina msaidizi, sijui la kufanya.
Kwa sababu shida kubwa ni kwamba wakati kama hizo unakuta kurespond inakuwa ngumu, kwa sababu barabara mtu alijenga, mtu ile access road ambaye ingewezesha hiyo gari ifike kwa njia haraka, ama pata pale ya kuvuruta maji kupitisha nini inakuwa ngumu. Sasa unaona pale zingine hapo Mombasa watu wanapanda mpaka maukuta. Kwa nini mtu apande ukuta na anatakana kuwa na barabara? So ni kitu ambayo tutaongea kwa county disaster committee, tuweze kujadiliana, tuweze kufungua hata zile eneo duni ambayo wananchi wanaishi, especially the slum areas. We usually have those problems.
Naam, tunakwenda mapumzikoni.